Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa ba'd. Mpenzi msikilizaji, mfuatiliaji wa kipindi cha Ijue Funga ya Ramadhani, karibu tena katika mwendelezo wa kipindi hiki. Kipindi kilichopita tulisoma hadithi ya 6 inayopatikana katika kitabu cha Umdatul-Ahkaam, mlango wa funga. Hadithi yenyewe ipo hivi: An Abi Huraira radhiallahu anhu, kutoka kwa Abu Huraira radhiallahu anhu, an nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam qal, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, man nasiya wa huwa saimun, yeyote mwenye kusahau aliyekuwa amefunga, fa akala au shariba, akala au akanywa, faliyutimma sawmahu, basi na atimize funga yake. Fa innama at'amahu Allahu wa saqahu, kwa kiasi vinginevyo amemlisha Allah na amemnywesha. Rawahu Muslim, amepokea Imam Muslim wal Bukhari na Imamu al-Bukhari. Min al-ma'lum anna al-akla wash-shurba yubtilani as-siyam idha ta'ammadahuma, katika jambo linalofahamika kwamba kula na kunywa ni vitu viwili vinavyofunguza saumu ama funga pindi mtu atapokuwa amekusudia kufanya vitu viwili hivyo. Allahu jalla wa ala yaqulu fi surati al-Baqara, Allah jalla wa ala anasema katika surati al-Baqara, kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khaytu al-abyadu min al-khayti al-aswadi min al-fajri thumma atimmu siyam, kuleni na kunyweni mpaka wabainikie weupe wa alfajiri kutoka katika weusi wa usiku. Thumma atimmu siyam, kisha kamilisheni funga, ay al-imsaku 'anil ta'ami wash-sharabi wal mufattirati ila al-layli, kwa maana kujizuia sasa na kula na kunywa na vyenye kufunguza mpaka usiku. Ila layli maanahu ila ghurubi shams, mpaka usiku, makusudi yake mpaka kuzama kwa jua, yani ila bidayati layli, kwa maana mpaka mwanzoni mwa usiku. Wallaylu yabda'u bi ghurubi shams, na jua na usiku unaanza kwa kuzama kwa jua. Fa in akala au shariba mutaammida, ikiwa mtu atakula na au kunywa hali ya kukusudia, batala siyamuhu, imebatilika somu yake. Wa in akala au shariba nasiyan, ikiwa mtu atakula au atakunywa hali ya kusahau, hakukusudia kula, amesahau akajikuta amekunywa maji, amesahau akajikuta ametafuna chochote, lam yabtul asiyam, basi funga haijabatilika. Wayastamiru ala siyamihi, na anaendelea na funga yake. Bihadha alhadith, kutokana na hii hadithi ama kwa hadithi hii, man nasiya, yote mwenye kusahau, fa akala, akala au shariba au akanywa, wa huwa saimun, hali ya kuwa amefunga, falyutimma sawmahu, basi na akamilishe funga yake. Fa innama at'amahu Allahu, hakika si vinginevyo amemlisha yeye Allah, wasaqahu, na amemnyesha yeye Allah. Wa hadha ma'khudhun min qawlihi ta'ala fi surati al-Baqara, na jambo hili lenye kuchukuliwa kutoka katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala katika surati al-Baqara, rabbana la tu'akhidhna in nasina au akhtana, e Mola wetu usituadhibu sisi in nasina, wakati tutapokuwa tumesahau, au akhtana, au wakati tutakapokuwa tumekosea bila kukusudia. Wa min qawlihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini pia jambo hili limechukuliwa kutoka katika kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, inna Allaha tajawaza li an ummati, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amesamehe kwa ajili yangu mimi kuusamehe ummati wangu al-khata, kule kukosea pasi na kukusudia, wanasyan, na kule kusahau, wamastukrihu alayhi, na amesamehe jambo ambalo wao wametenzwa nguvu katika jambo hilo. Kwa hivyo ndugu mpenzi msikilizaji, fa idha nasiya, pindi mtu atakapokuwa amesahau, fa akala, akala au shariba au akanywa, fa innahu la yuathiru dhalika ala siyamihi, kwa hakika jambo hilo wala haliathiri juu ya funga yake. Walakin in ta'ammada al-akla wa shurba batala siyamuhu, lakini ikiwa atakusudia kula na kunywa basi funga yake imebatilika. Ndugu mpenzi msikilizaji, mfuatiliaji wa kipindi cha Ijue Funga Ramadhani, hadithi yetu inatubainishia wazi kwamba kula au kunywa kwa kusahau si sababu ya kufunguza saumu, si sababu ya kufunguza saumu.